Kutoka Dar es Salaam tuvuke maji mpaka Unguja ambapo watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu na kulelewa katika kituo cha Kiislamu cha Markaz kilichopo Kundeni kisiwani Unguja wamesema wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vitabu vya kiada na ziada, hali ambayo inawarudisha nyuma kitaalamu. Wakizungumza na TBC walipotembelea kituoni hapo, wamesema inawawia vigumu kufanya mazoezi ya masomo mbalimbali wanapoagizwa na walimu wao mara baada ya kurudi kituoni kutoka shule, kwa kuwa kituoni hapo hakuna vitabu. Fatma Matulanga ana taarifa zaidi.
Katika maktaba ya kituo cha kulelea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu cha Markaz hakina vitabu vya kiada na ziada kwa ajili ya kusoma masomo ya sanaa na sayansi. Changamoto hii haiwafurahishi watoto wanaolelewa kituoni hapa wanaosoma shule za awali, msingi na sekondari.
Kutusaidia vitabu japo kidogo vya English, science, hesabu na mwalimu anakuwa kazi moja kwamba tafuteni kazi fulani, nguo fulani, kitabu fulani. Asema kwamba hii ni katika skuli, pengine katika darasa kuna kingine unachohitaji. Sasa hivi anakuwa ile kazi anakosa, pengine wafanye kila skuli kesho au shule anaadhibiwa.
Salum Juma Salum ni msaidizi wa kituo cha Kiislamu cha Markaz. Ameiomba jamii kusaidia watoto hao kwa kuwapelekea vitabu ili waweze kujisomea na kufanya vizuri katika masomo.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jamii tusaidie kuweza kuiangalia na kuitengeneza hii maktaba. Hii itakuwa ni kuwekeza katika vichwa vya hawa watoto. Watoto watakapotoka hapa wana elimu, watakuwa ndio askari, watakuwa ndio walinzi wazuri kwa taifa letu, na wao ndio taifa la leo na kesho. Hiyo tukiandaa watoto wenye elimu, tutapata watu ambao wataweza kutusaidia majukumu yetu tutakapokuwa sisi wazee au tumeondoka katika jamii.
Mbali na changamoto ya ukosefu wa vitabu, kituo hiki hukabiliwa na changamoto ya chakula na kusababisha kufungwa. Katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, benki ya Diamond Trust imefika kituoni hapo na kutoa msaada wa vyakula.
Mchele, sukari, mafuta na vile vile kuleta vitabu na madaftari kidogo kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanaenda skuli. Sisi tuna act upon tatizo linapotokea kwamba pale ambapo tunaona kuna haja na wajibu wa kufanya jambo fulani, basi pale pale sisi tunalifanya.
Vyakula hivyo vinatarajiwa kutumika kwa kipindi cha miezi 3 kwa watoto 38 wa kituo hicho. Fatma Matulanga, TBC, Zanzibar.